Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, na ni fahari kweli ya Zanzibar. Hatua moja baada ya nyingine tumekujuvya. Karibu katika kipindi cha utamaduni wetu, kipindi ambacho tunakwenda katika maeneo mbalimbali, iwe mjini ama iwe vijijini, kuweza kukuletea kipindi ambacho chenye ladha ya asili, kuweza kukithamini kile ambacho kilichokuwa cha asili. Na kuna msemo unasema isiyokongwe haivushi, lazima tuweze kuvithamini vitu vya asili insha Allah. Leo katika kipindi cha utamaduni wetu tumebahatika kutembelea hapa katika eneo la Muungoni, kusini mwa Zanzibar. Hapa tutakuwa katika kipindi hicho maalum ambacho tutakuletea, lakini zaidi tutaweza kuangazia kuhusiana na suala zima la usumba. Je, usumba ni nini? Usumba unatokana na nini? Na je, usumba unatengenezewa nini? Hayo mimi si mwenye kujibu, bali tutakuwa hapa na wataalamu ambao wanaohusika na suala zima la kuudadavua na kuuchambua usumba mpaka kuweza kupatikana kitu kilichokuwa chenye kuleta natija. Na je, ni kitu gani hicho? Karibu katika kipindi cha utamaduni wetu inshallah. Naam, tunaendelea hapa tukiwa bado katika eneo la Muungoni Zanzibar, Tanzania. Na kwa sasa mnazi kama unavyojua una matumizi mengi sana namna jinsi ilivyo, lakini huko mambo mengine tuache, mambo ya nazi, madafu, makuti na mengineyo. Hapa tuna kumbi hili. Hili kumbi ndio tunapata kitu ambacho kinachoitwa usumba. Je, namna gani ilivyo? Tunaye hapa mama yetu ambaye atajitambulisha jina lake pamoja na kutueleza. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama,
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
vipi hali zaidi?
Hali hatujambo, hujambo
Ni kheri, nikwambie chechei.
tete.
Tumekuja hapa mwanao leo kutaka kujua namna ya usumba unavyopatikana na kutoka makumbi mpaka kufikia kwenye usumba na harakati zake. Karibu sana.
Jina langu Zuena, Zuena Shabani Pando,
Ndiyo, naam, asante. Aha.
mkazi wa Muungoni, Muungoni Chokaani. Hapa ndo Muungoni Chokaani. Kwa hivyo mmekuja hapa nyinyi kuja tutaka habari, kwa hivyo na sie tuko tayari. Sasa kueleze habari ya usumba. Tunaanza makumbi haya,
Ndiyo.
ishafuliwa nazi, nachukua kumbi ile na kwenda nalo wapi? Pwani huko uchejua huko ndo kunako pwani yake. Tukafika tunachimba shimo, kisha chimba shimo tunayatia haya, kunatia kunatia kunayatia kunatia, muda wake wa kuja toa mwaka mzima, yanakaa mwaka mzima, kuna lichimbia shimo kunaliweka. Ukisha kuja makumbi yangu sasa nataka nikagonge usumba, kuna kwenda kuna fukua po, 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 kuna fukua kunatoa kunatoa hizi hili la juu gozi hili kunalitoa hili kunalitoa kunalitoa kunalitoa.
Ndiyo. Mm.
Ukesha pana maji yako mwenyewe, kuna yakosha kuna likosha tope, maana kuna tope, kuna likosha kuna likosha.
Mm. Ndiyo.
Ukisha likosha hili, kunachukua kigongo kuna ligonga pwa, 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 pwa. Kuna ligonga kuna ligonga, lisigongeka lisha usiku wa usumba tayari, usumba tayari.
Ndiyo.
Unachukua jengine ja hivyo hivyo mpaka kuna sasa hivi hapo huu mzigo wangu ushantosha, nda zangu. Kunachukua usumba wako unakuja nao nyumbani, kuna zidi kama hakugongeka uzuri mwenyewe, kuna zidi kuna kuja kunuta, unavigonga gonga hivi, kunachukua kisu kuna unyambua nyambua, kunatoa vigonga hivyo, ukesha mwenyewe kuna kaa kitako, kunatoa mijali sasa,
Mm.
mijali
Kabla ya mijali hapo, haya makumbi mmesema kwamba mnachukua. Tuanza, tunataka kujua makumbi haya mnayachukua katika hali ya ubichi au mnayachukua katika hali ya ukavu, yakiwa makavu, yakiwa mabichi?
Ubichi, hali ya ubichi
Lakini naona umenipa muda mrefu sana, ni mwaka mzima. Ina maana pwani kule ni sehemu gani ambayo mnayoyaweka?
anakaa mwaka mzima hayo huko Kuna pwani huko uchejua huko kunaitwa, lakini kuna tope
Ni sehemu ya maji mnayafukia au pwani, lakini nchi kavu?
maji baadhi ya ukenda maji yashakupwa kutapa kutapakavo, lakini muda maji tayari kujaa yanajaa, panajaa yanakuwa ndani ya maji.
Naam. Lakini mamangu, huu muda kweli ni mwaka mzima, haiwezekani labda kuwa chini ya mwaka.
Ukataka kumbe hasalisha nini chini ya mwaka mzima, lakini ukaona mie nataka twale makumbi, na ukenda chumba ukenda chukua haya hayajawiva yananuka,
Ah, kabla ya mwaka ina maana yanakuwa
yananuka, yanakuwa yangali mabichi,
mambo makubwa. Ah, do.
hayajawiva,
Elimu hiyo, ha?
hayajawiva mabichi.
Ndio.
Minazi mingine ndo minazi mingine, lakini au ya madafu, ya madafu haijambo bila mwaka ya madafu, lakini kama haya mwaka mzima na ukenda chukua ukenda yatoa haya yanakuwa yananuka.
Ndio.
Au wakati mwingine kutapita na na ule kendezi wa usumba wake ba unanuka, wala haujafanyika paule, lakini ndo kazi kijuzi makumbi yananuka.
Asante. Kwa hiyo ukichukua mwaka mzima ndo unapata makumbi yale usumba mzuri.
Unapata rasmi ni.
Asante sana. Kwa hiyo mara baada ya kufanya hivyo ndo unachukua mjari umesema.
Sasa hivi nisharudi nao nyumbani huu, nishautengeza tengeza mwenyewe, nishautoa toa vibunza dunza tena nafanya hivi.
Ndio. Ah. Naam.